Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Kwa mara nyingine,
Waswahili mpo?
Guru Ustadh Wallah Bin Wallah anawaalika katika kituo cha Wasta Matasia Ngong katika kongamano babu kubwa la tuzo za Wasta almaarufu Kumi Kumi. Litafanyika mwaka huu mwezi huu wa 10 tarehe 10 ambayo ni Jumanne hii.
Kwenye kongamano la Wasta hakuna kwamba sijui meza kuu. Hapana, sisi sote ni waheshimiwa kama ni heshima. Lakini ninyi vijana mnapotoka ni pale na mnakoenda ni kule. Kwa hivyo sisi tunawatayarishia njia, na tusipowaweka katika fikra za kwamba haya tunayofanya ni yenu, mtafikiri kwamba mmekuja kutusindikiza sisi wazee. Hapana. Hassan Mwana Ali.
Hii ni siku kubwa ya Waswahili kutuzwa na kuhongerwa, na hafla yenyewe itaanza saa 2 asubuhi.
Hata mtoto mdogo afanye jambo jema asipigiwe japo makofi, badala yake unangojea siku ya kumpiga makofi. Kwani kumpiga mtu makofi ni rahisi zaidi au ni kutamu zaidi kuliko kumpigia makofi?
Asanteni kwa kuja.
Isitoshe, ilivyo kawaida, burudani itateka anga kwa bashasha na mbwembwe.
Wanasema bosi huwa hachelewi kazini anakuwa hajafika. Hatari. Hatari.
Na watakia laheri mfanyao mitihani.
Viongozi twawaambia muwe mwayafikiria.
Mungu akuzidishie Guru Wallah Bin Wallah.
Katika maisha huwezi kutarajia bahati ikuijie ikufate. Fata, stretch. Siri ya kupata imo ndani ya maisha na siri ya kukosa imo ndani ya maisha. Nyama haitakuja mahali ulipo. Ulipo alafu na kisu. Hata kama kisu ni kikali kiasi gani.
Sijasahau Guru Wallah Bin Wallah kutuletea kumikumi kukuza Kiswahili.
La mno zaidi likiwa nasaha kutoka kwa doyeni mwenyewe, mwalimu wa walimu, malenga wa Ziwa Kuu, Guru Ustadh Wallah Bin Wallah.
Ajira ni nini? Au ajira ni nani? Na huyu ajira atatoka wapi? Na kama ajira ni kazi, hiyo kazi itatoka wapi? Nani atakayekuja na lori lililojaa ajira alafu agawie watu ajira? Nani atakayejenga kiwanda kinachoitwa hiki ni kiwanda cha ajira? Nendeni mkakae humo ndani, ajira itaajiri watu. Kazi ni kitu, amali, shughuli yoyote ambayo mtu anabuni na anashughulikia.
Ili kufanikisha siku hii, kiingilio ni shilingi 1000 kwa watu wazima na shilingi 500 kwa wanafunzi.
Nachukua nafasi hii pia kumpongeza kinara Ustadh Wallah Bin Wallah kwa kupanga sherehe kama hizi.
Wengi ambao wamekuwa wakituzwa na wale ambao wanatumia Kiingereza, lakini hizi ni tuzo za kuwatambua wanahabari ambao wanatumia nini? Kiswahili, idhaa mbalimbali, iwe ni runinga, iwe redio. Kwa hiyo tunajivunia sana kama wanahabari wa Kiswahili.
Ni tuzo ambazo kwamba mimi binafsi katika taaluma ya wanahabari zimenipigia msasa kweli kweli.
Tangu nilipoanza kwenda Wasta mpaka sasa nimeimarika.
Mzee Guru Wallah Bin Wallah alituza kila mmoja ambaye alihudhuria.
Wallah Bin Wallah alikuja akaingia ndani ya roho na moyo yote yangu ya kuniambia kwamba Kiswahili si mbaya, na hata mwalimu akifunza usipende sura, penda somo.
Kumbuka kauli mbiu ya tuzo za mwaka huu ni Kiswahili chetu, heshima yetu, fahari yetu.
Maneno hayo.
Hongera Wasta.
Tupatane, tukutane, tuonane. Wasta, kituo cha Kiswahili.